الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد، أحمده حمدا يليق به وأشكره على مزيد من فضله، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه وسيجزي الله الشاكرين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha na kutupa fursa nyingine kuona mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutupa afya njema ili tuendelee kumtumikia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika ni shukrani kubwa kwa Allah kwa kutuwezesha kuingia Ramadhani. Kwa hiyo mimi naihusia nafsi yangu na kuhusiana na nyie ndugu zangu, tusikubali kupoteza muda wetu katika mambo yasiyokuwa na faida na sisi. Kitendo cha kupoteza muda itakuwa ni moja ya kutokuthamini fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kuna mamilioni ya watu hawakupata fursa hii. Kuna watu walitamani na wao wangelikuwa wako hai, lakini saizi wako makaburini. Matumaini yao ilikuwa ni Ramadhani ya mwaka 25 nitafanya hivi, nitafanya vile, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo hatujui kama hii Ramadhani tukijalia kuimaliza, Ramadhani ya mwaka kesho itatukuta tuko hai. Jambo kubwa sana la kuzingatia, tufunge saumu za kuaga. Saumu ya kuaga, baada ya kumaliza saumu yako usikubali kwenda kutenda mambo ya ovyo ovyo yakaivuruga saumu yako. Tusimame kwenye msimamo sawa sawa, ili Allah aendelee kutuonea huruma na kutupokea. Kwa taufiki ya Allah, jana mazungumzo yetu yalikuwa kwenye mambo manne, lakini Allah akatujalia tukazungumza mambo matatu. Jambo la kwanza tuliozungumza ni hadithi inayosema aljannatu mushtaqatun ila arba'ati nafar, pepo inawatamani watu wa aina nne. Tukataja wa kwanza ni anayesoma Qur'ani kwa kuzingatia na kutekeleza anayosoma. Tukataja ya pili ni yule ambaye anawalishiza wenye njaa. Tukataja mtu wa tatu ni mtu ambaye anaamka usiku watu wakiwa wamelala, anaamka kufanya ibada kwa ajili ya Mola wake. Jambo la nne ndiyo tunalitaja leo, mtu wa nne ambaye pepo inampenda na inamtamani, ina shauki aingie kwenye tumbo lake, ni hafidhul lisan, mwenye kuhifadhi ulimi wake. Mtu anahifadhi ulimi wake ana nafasi kubwa sana kwa wanadamu hapa duniani na nafasi kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hafidhul lisan. Kwa nini basi mwenye kuhifadhi ulimi ana nafasi kubwa? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni haraka kwenye msamaha wa Mola wenu. Kama mtaomba msamaha vizuri, Allah akakusameheni, malipo yake itakuwa jannat arduha samawati wal ard, watalipwa pepo ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hiyo imeandaliwa wacha Mungu. Akataja Allah, alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, wacha Mungu hawa watakaoingia katika pepo ni wale wanaotoa kwa ajili ya Allah, mambo yao yakiwa mazuri na yakiwa mabaya. Yakiwa mazuri anatoa vizuri zaidi, yakiwa ni magumu anatoa kulingana na ugumu. Walkadhimina alghaidha, na wale wenye kuziwia hasira zao. Walafina anin nas, na ni wale wenye kuwasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mungu anawapenda watu wazuri. Mwanadamu akikasirika ni vitu viwili ndiye anatakiwa avichunge. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, idha ghadiba ahadukum falyahfadh yadahu wa lisanahu, hadithi ya Imam Bukhari. Mmoja wenu akikasirika awai haraka sana kuuchunga mkono wake na ulimi wake, kwa sababu mtu akikasirika, kama ana uwezo wa kupiga kibao atapiga kibao hapo hapo bila kunini wala nini, lakini akikasirika anaweza akatukana, kukidhi matakwa ya hasira zake. Sasa Allah anasema walkadhimina alghaidha, wale wanaoziwia hasira zao huwa wanaziwia ndimi zao. Walafina anin nasi, na wanawasamehe watu. Ndugu zangu, Uqba bin Amir radhiyallahu anhu, huyu ni sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Abi Huraira anasema alimuuliza huyu bwana, qultu ya Rasulullah man naja, nikasema mjumbe wa Allah, tufanye nini ili tuokoke? Yaani haya maisha tunaishi ya kidunia, tufanye nini Allah ili tuokoke? Ya Rasulullah, ni mambo gani tushikamane nayo tuishi vizuri, hata tukifa tufe tukiwa na Uislamu, tufe Allah tupokee. Man naja, tutaokokaje na hii dunia imejaa matatizo? Ndugu zangu, na hili lifahamike kuwa wakati huu huyu sahaba anamuuliza Mtume, wanazuoni sallam, wanazuoni wanasema wakati huo dunia inadondoka dhahabu, dunia inadondoka asali, kuna watu wazuri wenye mapenzi, wenye huruma. Lakini huyu tazama swali anamuuliza, anaona ni hatari, nifanyeje ya Rasulullah ili niweze kunusurika katika hii dunia? Alimwambia maneno matatu. La kwanza alimwambia, amsik alaika lisanak, ukitaka unusurike na hii dunia jichungie ulimi wako. Ukitaka unusurike na hii dunia jichungie ulimi wako. Maneno haya ni maneno machache sana, hata ukiandika kwenye karatasi hayajai. Jichungie ulimi wako. Wanazuoni wanasema mwanadamu alitakiwa azingatie sana, pamoja na Allah kumuumba mwanadamu kwa umbile zuri, kaweka ulimi ndani, akaweka geti ya meno, akaweka na geti ya midomo. Kiumbe anachokihofia ni hichi tu. Ameweka meno, ameweka na mdomo, vyote viufunike ulimi, ukae ndani huko. Wewe mwenye ulimi, kabla hujafungua kusema, pata maswali ya kujiuliza. Unataka kusema nini? Unataka kuchangia nini? Unataka kutoa ushahidi wa nini? Kwa sababu ulimi ni silaha yenye ncha mbili. Ukikatisha vizuri utapata faida, lakini ukikatisha vibaya silaha itakukata wewe mwenyewe. Ndio Mtume akasema, amsika alaika lisanak, Jichungie ulimi wako. Katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anhu amemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma aktharu ma yudkhilu an-nas aljanna, ni yapi kwa wingi yatawaingiza watu katika pepo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, taqwa Allah wa husnul khuluqi. Watu wengi wataingia katika pepo, la kwanza ni kumcha Mungu, na definition yake ni kuacha makatazo, kufanya maamrisho. Hakuna zaidi ya hilo. Wewe ukiacha makatazo ya Mungu kafanya maamrisho, wewe ni mcha Mungu, kwa sababu wacha Mungu ndio sifa zao, wanaacha aliyoyakataza Mungu, wanafanya aliyoamrisha. Kwa hiyo Mtume akamwambia Bibi Aisha radhiallahu anhu, akituambia na sisi kuwa taqwa Allah wa husnul khuluqi, kumcha Allah na tabia zilizo nzuri. Ndugu zangu, tabia zilizo nzuri ni mtihani mzito sana, maana sisi wote, kila mtu ana akili yake, ana maamuzi yake, ana matakwa yake. Hao wote watu wa aina mbalimbali unatakiwa uishi nao vizuri wote, mwenye tabia mbaya na nzuri, wote uishi nao vizuri. Ni mtihani mkubwa sana. Kisha akamwambia, wama akthara ma yadkhulu an-nas an-nar. Mama yetu mtukufu radhiallahu anha, baada ya kumuuliza Mtume nani yapi sallam yatakayofanya watu waingie motoni kwa wingi, akasema alfamu walfarji, ulimi na uchi. Ulimi na uchi ndivyo vitakavyoongoza kuwaingiza watu katika moto. Kwa hiyo lazima uchunge ulimi wako, lazima, huna namna. Na sio lazima useme kila kitu. Yamtosha mtu kupata dhambi kusema kila analolisikia. Mengine unasikia unayaacha kwako. Kwani huyu umemsikia anazungumza, una uhakika gani mpaka uyachukue haya maneno na wewe uondoke nayo, wewe ndio ukayasema unapokwenda? Kwanza umehakikisha kwa ni ya ukweli, na hata kama ni ya ukweli faida yake nini? Kwa lazima uchunge ulimi wako na uchunge uchi wako. Na definition ya kuchunga uchi ni kuacha zina, hakuna zaidi ya hilo. Wazinifu watakaingia ndani ya zina mpaka wanakufa, watakufa, watakwenda motoni. Hakuna pepo ya mzinifu. Zina ni katika kabair, ni katika madhambi makubwa zina. Kamwambia atakayeingiza watu katika pepo ni kumcha Mungu na tabia nzuri ya kuishi na watu. Tabia nzuri ya kuishi na watu ni kujizuia ulimi wako. Watu wakiwa na mambo yao huwa hapendi mtu ayasemeseme. Sisi tumetahiniwa. Yaani wewe uko radhi kuniona mimi nimeteleza, nimefanya ambalo halifai, ukaona raha kusimama mbele za watu kuwaeleza watu. Almuslim man satara almuslimin, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu, Waislamu wenzake wapate amani kutokana na ulimi wake na mkono wake. Hauwezi kuwa ni ulimi wa kuwasema Waislamu wenzako, hata wasiokuwa Waislamu, hauna ruhusa hiyo. Na ndugu zangu, ulimi, acha kumpa cheo mtu mbele ya Allah, hata hapa duniani ulimi unakupa heshima kubwa. Mtu anaishi katika jamii mpaka jamii inajua huyu bwana ni mkweli, ni mkweli. Kwa hiyo hata malaika wanajua wewe ni mkweli. La yazalu rajul yasduq hatta yuktabu Allahi siddiqa, hatoacha mtu kusema ukweli mpaka mbele ya Allah ataandikwa huyu ni msema kweli. Yaani ukifika pale utaki kuzungumza, malaika wanajua utasema kweli. Wala yazalu rajulu yakdhib hatta yuktabu inda Allahi kadhaban, hatoacha mtu kuwa anasema uongo mpaka atafika mbele ya Allah anajulikana hili ni jitu jiongo. Na inafika pahala, hata ukifika pahala watu wakuona sasa, huyu anakuja, nyamazeni msije, nyamazeni msije, huyu anakuja. Leo mpya siku wapi? Unaanza kuporoka mpaka jasho inakutoka. Hiyo sifa ni katika sifa ambazo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi sifa hiyo, alikuwa hapendi sifa hizo. Thartharun, watu wenye maneno mengi yasiyokuwa na faida. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kunna fihi arba'atul khisal fala alayhi ma fatahu min ad-dunya, mtu atakayekuwa na sifa nne akaishi nazo asijali atakikosa hapa duniani. Yaani asijali kuwa hana maisha mazuri maadamu atakuwa ameshika sifa nne, ndio tabia yake. Akasema sidqul hadith, mtu mwenye maneno ya ukweli ni mtu mwenye heshima sana, ni mtu mwenye heshima sana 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 sana. Na hii ni sifa kwenye somo yetu, ina nafasi yake ya pekee, ni hususia, ina nafasi yake ya pekee. Muongo saumu yake haiwezi kukubaliwa. Man lam yada qawla zur wa amalu bihi, tumesoma hadithi hiyo juzi. Atakayekosa kuacha uongo, fala alayhi yada ta'amahu wa sharabahu, basi sio juu yake aache chakula wala haimuhusu Allah, kwa sababu hataki kuacha kusema uongo. Sidq alhadith ni tabia za Waislamu. Wanazuoni wanasema badala ya kuchukua tahadhari unapokanyaga, wala ulikuwa una haja ya kuchukua tahadhari unapokanyaga. Unajua mtu akitembea anatazama anapokanyaga, asiingie kwenye shimo, asikanyage uchafu, asigonge kwenye jiwe, chote anachukua tahadhari. Lakini nasema hii tahadhari sio kubwa kuliko tahadhari ya kuchukua ulimi wako. Unataka kusema nini? Unasema neno, ukirudi nyumbani usingizi unaruka. Hivi kwa nini nilisema? Unasema neno, mji wa Mwanza unavyoona ulivyo mkubwa huu, unauona kama liai. Yale maneno niliyosema pale, hivi watu wamenielewaje? Kwa nini nilisema? Kwa mtu mmoja alikuwa anapita hapa hapa Mwanza hapa, miaka ya nyuma kidogo, usiku amechelewa kurudi nyumbani, anakuta vijana wanapigana, akajaribu kuwaamua, akashindwa, akaenda zake. Kumbe huku nyuma mmoja kamchoma mwenzie kisu. Anaamka asubuhi aende kazini, anakuta watu wamejaa pale, maiti iko hapo. Kasogea akachungulia, hawa huyu kijana jana mimi nimeamua. Akataka kuondoka, akamwambia hapana mzee, usiondoke kwanza, tusaidie, ilikuwaje? Kweli jana mimi nilipita hapa na walikuwa wanapigana, nimejaribu kuamua nikashindwa, nikaamua niwaache, basi tusaidie. Aliyeamua huyu yuko wapi? Kesi hiyo na ni kesi sahihi, wewe umeamua, hukufanya juhudi zingine za huu ugomvi, ukaamua kuondoka zako. Tusaidie, aliyeamua huyu yuko wapi? Kilichomponza hapa ni nini? Ulimi. Na watu wengi tunaingia kwenye matatizo kwa ajili ya ulimi. Hata sasa hivi ukiwa na ugomvi, wewe nyamaza. Kunyamaza kutakusaidia sana. Watu watasema Mpaka itafika pale itakaa vizuri. Ndiyo maana wewe ukisikia habari zangu mimi, wewe usiungi mkono tu. Ukisikia habari za ndugu yako, wewe usiungi mkono tu. Kwa ndio tabia zake yule. Hata mimi siku moja, wewe mfuate rafiki yako bana, wewe si rafiki yangu, ndugu yangu wewe. Mbona watu wanasema moja mbili tatu, hebu nieleze ni nini? Kwa sababu kulinda heshima ya Muislamu ni jambo limehimizwa sana. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha, hakika ya damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni vitu vyenye heshima sana kama siku yenu hii ya Arafa katika mwezi huu wa Dhulhijja. Yaani Muislamu asikubali heshima ya Muislamu mwenzie ivunjwe, yeye ni sababu ya kuchochea. Tumeelewana ndugu zangu? Kitu kingine kwenye hadithi hii Mtume akasema wa hifdhul amana, na kuhifadhi amana, kuwa na maneno ya ukweli na kuhifadhi amana. Amana zina aina mbili. Kuna amana unapewa ya kitu physical, bwana niwekee simu yangu, niwekee saa yangu, hii gari naiacha hapa, nitaingia hichi kitu changu mimi nakwenda. Huyu kakupa amana. Wazee wetu ulikuwa ukimpa hela ya chenji, hata chenji hatoi mpaka uikute vile ulivyoiacha. Hii ni amana hisi. Alafu kuna amana maanawi. Amana maanawi ni kama mimi kukuita nikwambia, bwana nataka kukwambia siri, usimwambie mtu. Kuna moja mbili tatu imetokea. Hii hali inaweza kutoa moja mbili tatu, tafadhali usimwambie mtu. Alafu unajitoa akili tu, hata fulani jana aliniambia hivi. Jinga wewe, unavunja siri. Hiyo ni amana umepewa na mtu. Pale nyumbani kwangu kunaendelea moja mbili tatu nne, napata dhiki sana, lakini kaa nayo hapo kama ndugu yangu, nione nitafanya nini. Wewe umeshafikisha barabarani, mtoto wa fulani ana moja mbili tatu nne. Hizo sio tabia za Kiislamu. Hizo sio tabia za Kiislamu. Na sababu yake kubwa, nimalizie ndugu zangu, ni kwa sababu ya kutaka wewe uonekane kila kitu unakijua. Wewe nani bwana utajua kila kitu? Yaani hakuna pahala panatokea habari lazima uijue. Mwanza hii utajua kila kitu wewe, mpaka kila jambo unasema wewe. Na namna tulivyofika kutokuhifadhi ndimi zetu, heti hata goli la offside linaweza kumfanya Muislamu na Muislamu wakatoana jasho. Ni offside, sio offside, lile goli offside kabisa, yani subhanallah, mpaka mtu jasho inamtoka, jicho linamtoka. Unatoa salamu watu hawasikii. Basi tunapenda mpira, lakini kiasi hicho jasho inakutoka kwa ajili gani? Mnatoka kwenye offside mnaanza kutukanana, mnatoka kwenye kutukana mnashikana mashati, mnataka kupigana. Hawa wachezaji huko waliko wala hawana time na nyinyi, wala timu haina time na nyinyi. Ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma gani huu? Umma gani huu? Umma gani huu? Sheikh Hamza akiwa na darasa hapa na kuna mechi fulani itachezwa, kama ni wakati wa darasa, na kumpenda kote shekhe wetu, lakini njoo utakuta idadi ya watu ni kiasi gani. Kijana wa Kiislamu haoni shida swala ipite, lakini shekhe, mimi napendaga nione unavyoanza. Wakati unaanza ndani ya dakika 10 ndio atakimu swala, yeye hana habari. Na kuna fawailun lilmusallin ladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawapata wenye kuswali, wanaoswali kwa kupuuza. Muda wa sala unaisha, nitaswali tu. Utaswali tu vipi? Na salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, swala kwa waumini ni muda maalum. Wewe unasema tazama mpira, ukiisha.
Mimi nitasali. Muda wa sala unaisha, roho ikikutoka hapo unakwenda kusema nini kwa Mola wako? Haya ni matamanio ambayo hayana chochote, matamanio ya kijinga, matamanio ya watu wasiofikiri wameumbwa kwa ajili gani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.